Tuko pamoja na nyinyi, asanteni.
Asante sana Deputy Governor wetu. Sasa mimi niseme moja, alafu nitamuita ndugu yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya achukue kutoka hapo. Ya kwanza, Bwana Rais mtarajiwa na Rais mtarajiwa pia Bwana Oparanya na Eugene, hapa Vihiga County Azimio ndio chama ambayo iko. Tulienda kwa uchaguzi uliopita, ile timu ingine ya Kenya Kwanza, timu leader wao alikuwa Musalia Mudavadi, na upande wa Azimio timu leader alikuwa Godfrey Osotsi, na tukawanyorosha. Raila akapata 80% ya kura ya hapa. Wengi watakuwa wa Azimio, Governor Azimio, Senator Azimio. Hapa tu kwa woman rep ndo walifanya ukarabati, tunajua ile walifanya, lakini hiyo tungechukua tena. Kwa hivyo mkikuja hapa Vihiga County mjisikie mko nyumbani. Hii ni ngome ya Azimio. Na Bwana Kalonzo, juzi Ruto amekuwa hapa akatembea na hii vitu yake ya uongo ati ana launch miradi, na wananchi wa Vihiga wakakataa kwenda. Lakini vile watu wa Vihiga waliona anaendelea na mikutano ambayo haina watu, tulituma mvua. Mvua ilinyesha, ikanyesha, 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 akanyeshewa, akaenda kabla hajamaliza kulaunch miradi yote ya uongo. Mnakubaliana na mimi? Na amekuja hapa ametuambia kwamba anatuletea vitu ya affordable housing pale Vihiga. Wamevunja manyumba. Baada ya kuvunja manyumba, zile katapila na matrakta zilikuwa hapo zote zimerudi Nairobi, hakuna budget ya hiyo kitu. Hata akakuja aka launch barabara ambayo Uhuru alikuwa amelaunch, ile ya kupita hapo Mululu kwa Mudavadi. Hiyo barabara alikuja kulaunch, akaweka matrakta hapo hadi zinafanya kazi. Contractor ametoka site, wananchi wamechukua mara mwili ilikuwa kwa barabara, wamepeleka kwa manyumba zao, hakuna kazi inaendelea. Hapa Luanda tumeambiwa industrial park. Hiyo industrial park, Moses Kuria alikuwa hapa akasema ana launch industrial park, ati watatupatia 250 million. Hiyo pesa haiko kwa budget. Hata wakasema wataweka kwa supplementary budget. Supplementary budget ile wameleta kwa bunge, hakuna pesa ndani. Kwa hivyo sisi hapa Vihiga tunasema Ruto ta, Ruto ta, Ruto ta, akwende kabisa, akwende kabisa. And me, I want to say today, bila uoga wowote, I think Ruto has lied to this country. He promised so many things which he has not delivered. I think the guy is a liar. He needs to apologize to the country, and after apologizing, he should resign as a president so that Azimio can take over. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa hivyo asante sana our leader Stephen Kalonzo Musyoka, our leader Oparanya, our leader Eugene for coming, and all the other leaders who came, and even those who didn't come, wamenitumia mchango yao, nita announce hapa, na pia wakasema watakuja siku ingine. Kwa hivyo asanteni sana. I am humbled on behalf of this church. They came to my house wakaniuliza niwasaidie hii mradi ya multipurpose hall, na mimi leo ninaona kama hiyo mradi itafanyika kutokana na hii timu iko hapa. Najua wamebeba pesa, mradi itafanyika, si ndio? And I want to say this. Sisi tunakuheshimu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa sababu ya msimamo wako. In 2002 When this country was tired of Moi, when everyone was saying Moi aende, Moi must go. When an opportunity arose in 2002, Kalonzo Musyoka, against all odds, alisimama imara, akasema yeye atakaa ndani ya Rainbow. Na wakaenda kule Uhuru Park, wakasema Kibaki tosha. Kibaki alikuwa president ama hakuwa president? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka in 2013 alijinyima akawachia Raila. 2017 pia akasupport Raila. 2022 akasupport Raila. Jameni, si huyu ni rafiki wa watu wa Western? Si huyu ni rafiki wa watu wa Nyanza? Si huyu ni rafiki ya Kenya mzima? Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo, I think this country will remember you. Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya hapa in 2002, against all odds, walisukuma yeye aende upande wa KANU. Yeye akakaa ngumu, akasema atabaki na Wamalwa kijana kwa Ford Kenya, akaingia kama mbunge wa Butere. 2013 wakati hapa muliletea jamaa mwingine project hapa under UDF, wakasukuma ati oh, Oparanya kuja huku. Oparanya akakaa ngumu, akabaki kwa CORD, akakuwa gavana wa Kakamega. Hata juzi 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 2022 pia wakasukuma, yeye akakaa imara, amebaki kwa ODM, amebaki na baba. Huyu Oparanya pamoja na Atwoli, hao ndio walitushika mkono wakatuambia tubaki ndani ya Azimio. Oparanya amebaki, Atwoli alitoroka, alitishwa akatoroka. Sasa huyu bwana Oparanya si ni mwanaume? Si ni mwanaume? Mheshimiwa Eugene Wamalwa, he has stood with the people of this country. Kuanzia enzi za ndugu yake kijana Wamalwa amekuwa hapo. Wakati wa 2022 hii election ya juzi walisukuma yeye hivi hivi ati awachane na Raila, yeye akabaki imara na Raila Amolo Odinga. Baada ya uchaguzi, mumeona wale watu wa njaa wote wametoroka, ati wamesema lazima tukue ndani ya serikali. Si mmeona? Lakini Eugene Wamalwa amesimama imara na baba liwe liwalo. Si Eugene ni mwanaume? Sasa ile kitu tunawaomba hawa wanaume watatu, muendelee kushikana hivyo, mshikane vile muko kwa Azimio, na yule mtu ambaye ataleta mchezo kwa Azimio ataonana na sisi mundu humu. Kwa hiyo mkishikana hivi, huyu jamaa ambaye anatusumbua anaitwa Ruto ataenda nyumbani asubuhi. Na saa hizi kura ikipigwa, tuseme tumerudia kura, Ruto mahali huko, mimi naitwa Osotsi kutoka Vihiga, ninakuambia asubuhi na mapema utaenda nyumbani. Wangapi wanasema Ruto anaenda nyumbani? Kwa mkono, kwa mkono, kwa sababu ya uongo yake na kuumiza Wakenya. Sitaki kupita zaidi ya hiyo, wacha nimuite ndugu yangu ambaye pia sio ndugu, ni rafiki yetu wa karibu hapa Bunyore, jirani yetu na gavana ambaye amewacha mark kubwa, si ndio? Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, karibu.
Abanyole mulembe,